Idadi kamili ya wanaharakati wanaosapoti na kuchochea maandamano nafikiri Mange Kimambi aliweza kuiweka hadharani, na huku akiweza kuwaainisha kwamba ni moja kati ya watu ambao pia wanasapoti na wanakubaliana na maandamano, akiwemo Aunty Lulu, lakini pia akiwemo Maria na wachokonozi na baadhi ya watu mbalimbali ambao waliweza kuwataja. Lakini twende kwenye uhalisia na hichi kinachoendelea kwa hivi sasa. Rachel Dangwa ambaye yuko Japan the same, pia na yeye amekuwa akimtukana Rais Samia Suluhu Hassan na viongozi mbalimbali, huku akiweza kuzungumza maneno makali na maneno magumu ambayo huwezi ukasikiliza hata ukiwa na mtu mzima ama uko na mzazi wako. Rachel Dangwa amekuwa akitoa moto mkali wa maneno na uchafu maneno kwa viongozi wa hapa nchini Tanzania. Lakini pia tukienda kwa Mange Kimambi, huyu akiwa kama ndo nguzo ya wanaharakati ambao wanasapoti na kuchochea pia maandamano na vurugu kwa hapa nchini Tanzania, akiwemo pia na Humphrey Polepole ambaye pia ni balozi mstaafu wa Tanzania nchini Cuba, ambao pia wanakubaliana na harakati zinazotengenezwa hivi sasa na Mange Kimambi. Sasa twende kwenye main point kuhusiana pia na hawa wote wanaharakati ambao nimeweza kuainisha na kuorodhesha, akiwemo Rachel Dangwa, Mange Kimambi, Humphrey Polepole, Aunty Lulu, Maria Sativa na baadhi ya wanaharakati wengine ambao kiuhalisia hawa wote wanasapoti harakati ya Watanzania kuweza kufanya maandamano na kuweza kudai no reform no election. Swali liko hivi, hawa wote ambao wanachochea na wanatia nguvu Watanzania wafanye maandamano, swali ni kwamba watakuwepo hiyo siku ya maandamano? Huu ni mtego na huu ni mchezo ambao inabidi sana usiingie kwenye mtego, kaa tafakari, lakini pia uweze kuchukua hatua, kwa sababu kila mmoja anatengeneza ugali wake. Mange Kimambi anatengeneza brand yake, anatengeneza Spotify yake, lakini pia na sport yake, lakini pia na hata kina Rachel Dangwa ambao anatengeneza umaarufu na kuweza kufuatiliwa zaidi. Humphrey Polepole anatengeneza pia status ya kuweza kukubalika kwa wananchi. Yote hayo yapo.